Nadhani mzee ameshasikilikana vyema na tumemfahamu vyema, lakini pia haitokuwa vyema sana na mie kujulikana zaidi, kwa sababu na mimi ni miongoni mwa hawa. Kwa jina naitwa Faisal Abbas na mimi ni katibu katika hii chama. Nimeamua kukamata nafasi ya mwenzangu kutokana na mwenzangu kapata hitilafu kidogo, kwa sababu sisi tuna vigezo vyetu vyote, watu wetu kamili wapo. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba ya kwangu mimi ni kwamba mimi nitazungumzia mambo mawili tu. Nitazungumzia maana mahalisi ya madhumuni juu ya taasisi yangu, lakini pia nitazungumzia nini mategemeo yake baada ya haya. Kiuhalisia ni kwamba madhumuni yetu sisi nadhani yapo katika msaada zaidi. Na hapa katika msaada maana yake tunasaidia sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza tunasaidia sisi ni serikali. Ya kwanza tunasaidia sisi ni serikali, kwa sababu jumuiya yetu haina siasa ya chama au kitu gani, hapana. Lakini pia hii inafanya kazi zake katika Zanzibar nzima, maanake ni Unguja pamoja na wapi? Pamoja na Pemba. Kwa hiyo sisi tunazunguruka. Tena taasisi yetu ni sekta binafsi, hivyo basi sekta yetu binafsi tumeruhusika kuingia mpaka katika sekta za kiserikali. Maanake katika jumuiya yetu wamo watumishi wa kiserikali, lakini wapo wa binafsi. Nini maana yetu zaidi? Kwanza kusaidia serikali, kwa sababu jukumu la malezi of course tunalipeleka kwa serikali. Yeye ndo yenye kuhusika na kuteua na kutengeneza miundombinu ya kufanya jihadi ama jitihada ya watu kuwa sawa. Wao ndo wakutuletea askari, wakutuletea wabunge, wawakilishi, mabalozi, masheha. Na masheha wa mwisho na ndio wakubwa kuliko wote ndiyo nyinyi wazazi mliokaa kitako. Bila kujisahau kwamba nyinyi ndiyo mliotengenezwa kama mnavyotengeneza watoto wetu. Lakini sehemu ya pili tunaenda kufanya kazi ya wazazi. Maanake ukiacha serikali, sisi tunakuja kushajihisha katika kwenu wazazi. Wapo sehemu nyingi tunaweza tukawapata, kuna vijiwe vingi, kuna maskani, kuna taasisi. Lakini sehemu kuu tutakayofika ni kwa wazee ambao ndiyo nyinyi. Kwa hiyo tunakuja kwenu nyinyi, tunafikisha haya, nyinyi mtapeleka wapi? Majumbani, ili lengo letu lipatikane. Lakini pia sehemu ya tatu tunakuja kufanya kazi ya walimu. Kwa nini? Wao ndiyo masul mbele ya Mungu. Tayari wao ndiyo watakaokuwa ni masul mbele ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo waliobeba jukumu la kuchukua watoto wetu kwa ajili ya kuwapa taaluma, wala ilmu ya tafaubihi, na ilmu yenye kuleta manufaa. Ndiyo hii hii ambayo tunashajihishana sisi. Kwa hiyo tukiangalia kiundani, tukipata sekta zetu tatu hizi, serikali, tukawapata wazee, tukawa nao walimu, bila shaka jamii tushaiweka kati. Sisi ndiyo wa kufanya kazi ili jamii yetu itengenee. Nini madhumuni yetu ama mategemeo yetu ya kufanya hivi? Tunatengeneza maendeleo katika jamii yetu. Sisi maendeleo yetu si kutengeneza mitaro, wala si kutengeneza miti, wala si kuweka majumba, wala kuweka plani, wala misingi, wala hatuna plani ya kutafuta viwanja kwamba hapa tuweke msikiti, hapa tuweke sijui tuweke skuli, hapa tuweke. Hapana. Lengo letu sisi ni kuitengeneza jamii ambayo jamii ni watu. Watu wenyewe ni akina sisi ambao tuliokuwepo na tuliozuria. Tutawatengeneza vipi? Sisi tukuleteni taaluma ili hawa watoto tupate tusaidiane. Kwa kukuaminisheni hili ni kwamba huyu ni mtoto wako. Atakapofanya kosa katika jamii nje, maana yake katika jamii atahukumiwa na wananchi. Itakuja serikali kwa lengo la kutetea, lakini hiyo serikali ikishaingia, maana yake katumwa askari, mwanao akishaingizwa mule ndani au kashatiwa mahabusu, maana yake jamii ya tatu ishaenda kufika. Wewe mzee ulioyaacha haya, ndo wewe unakwenda kuitukana serikali. Mwanangu hajaiba, mwanangu hajachukua, mwanangu nini? Kwa nini? Wewe humuoni. Tuache kuwapuuza sana watoto na kuwarizia kwa kila jambo, ndo tunapokuja kufeli.
Baada ya hayo machache, kwa vile tunayo mingi, baada ya hayo machache tungependa kusikiliza maswali ama maoni yatakayotoka kwa mliokuwepo hapa. Swali hili linatakiwa kutoka hata kama kwa meza kuu, kwa sababu lengo na mazumuni ni kufikisha na kutoa taaluma. Kwa hiyo naomba tutoe nafasi kwa yoyote ambaye atakayekuwa na swali, labda atakayekuwa na ushauri au maoni. Huu ndio muda wake, tafadhali. Kuna yoyote mwenye swali mpaka hapa? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hiyo jina langu naitwa Jabir Ahmad Bakari, mkazi wa miji mbalimbali, nakaa Kinuni, nakaa Nyerere, na huku pia wengi wananifahamu. Kwa hivyo mimi simo katika maoni, nimo katika kukumbushana, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema tukumbushane, na sisi Mwenyezi Mungu asema kuntu khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sisi ni umma bora, tunaamrishana mema na kukataza mabaya. Lakini sasa kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini muda hapana. Na Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani vile vile, wa alla istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, kama mtasimama katika njia iliyonyoka sawa sawa, basi nitamimina maji mengi sana mpate vyakula mle. Sasa sio kwa maji tu, vitu vingi sana, hata upendo ukiwepo mambo yote yakawa sawa. Lakini yote hayawi mpaka kwanza tumwabudu Mwenyezi Mungu sawa sawa. Tumwabudu Mwenyezi Mungu, tuache tulionayo. Je, tumekosea wapi? Tumekosea, tumemkosa Mungu au tumemkosa nani? Lakini moja kwa moja tumemkosa Mungu, ndio Mungu anatutia adabu, na hii bado hii rasha rasha tu. Tumemkosa Mungu. Madhara tumemkosa Mungu, turudi kwa Mwenyezi Mungu kama alivyosema mzungumzaji aliyepita. Lakini sasa kurudi huko ni maadili hapana. Aliondoa maadili nani? Tujiulize. Mimi kama baba napomkataza mwanangu ile katika maadili mazuri, lakini sasa mtoto wa mwenzangu maadili hana, wanachukua na pamoja hawa wanatengeneza ule ubaya. Lakini maji, kisima cha maji kiko Chunga, lakini maji watu wa fuoni wanataka maji yatoka wapi? Chunga huko Bengwa mifereji tu. Tuangalie, je, hichi kisima kiko salama hata kama haya maji tunakunywa? Kwa hivyo mimi nasema hivi, kisima ni kibovu, na kama kisima kisasa tutakunywa maji mengi sana na tutafaidika maji hayo yanakunywa, kwa sababu kusema hivyo sisi tunaendeshwa na dini yetu, lakini hapa duniani serikali za duniani zinaendesha watu wake. Lakini je, maadili yaliyokuwa 64 ndio yaliokuwa sasa hivi? Ndio tunauliza, maadili yaliyokuwa 64 wakati Karume yuko hai ndio sasa hivi hayapo eh? Kwa kulikoni? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kasema kiongozi atakapokosea lolote, atapokiongozi hata ndani ni kiongozi, kwa sababu baba na mama ni kiongozi ndani. Kiongozi akawa mkorofi na kala kiongozi hakitakuwa. Mimi kweli kweli tunajikwaa wapi? Tukirudi kwenye Qur'ani, aliposema Mwenyezi Mungu alimtushia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam afikisha ujumbe na nataka mimi afanywe, basi atakaa sawa. Lakini sasa tunapiga kelele, serikali imesema kama siruhusa mtu kumpiga, au haijasema serikali? Haijasema. Hasa mwanao chafanya kwa sababu mtu ametu, basi usifanye, hai vibaya hivyo. Je, pana usalama hapo? Wala salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Aliyetoka hapa ni miongoni mwa wazee ama viongozi katika jamii tuliyokuta hapa. Amekuja kutupa yake, ni maoni lakini ni ukumbusho, na sio kama kuna mtu ni mgeni wa haya maneno, lakini alichokifanya ni nini? Kashaondosha dhima ya fadhakir fa inna dhikra fatanfaul mu'minin. Kumbusha, kwa sababu ukumbusho utawafaa walioamini, si Waislamu, walioamini. Uislamu weka pembeni, tunataka imani, na huwezi kuwa na imani kama hujaingia huko. Labda kutakuwa kuna swali jingine lolote wakati mzee katupa challenge tayari kwa yoyote yule. Naam.
Naam, salamu alaykum. Haya. Mimi naitwa Haji Ameri Nyongo.
Haji Ameri Nyonje, mjumbe wa sheha shehia ya Maungani. Nina mambo kama mawili, moja ushauri, moja katika ushauri aliotoa shehe wangu kuhusu watoto wetu jinsi ya kuingia mavyumbani. Hilo lipo kweli, na wakati mwingine wanalisababisha mama zetu, kwa sababu na ushahidi mkubwa. Kuna malalamiko ya baba mtu alikuja nyumbani baada ya kumhudumisha sana mama watoto wake. Mama watoto wake ana tabia yeye ya kuona usingizi bora kwa kwenda kuwaamsha watoto wake kwenda kujisaidia vioni usiku, na watoto wake na wao washakuwa watu wazima. Kwa hivyo wanamuamsha baba, nenda kawaamsha watoto wende wakajisaidia. Jamani, hili si jambo zuri, na hili jambo lipo, sababu mpaka mwanamke kaja kulalamika kwamba kamwambie yule mtu hilo suala aliache, asilazimishe kwa sababu tunagombana naye. Na nilipokwenda kwa huyo mwanamke akanambia, mimi mkiwasha taa tu usiku, ukiona mwanga wa taa usiku, basi nakuwa silali tena. Kwa hivyo analazimishwa mume mtu akawaamsha watoto tena ni wali waende chooni wakajisaidie. Na jamani, kulala ni kulala, na chumbani mna taa. Jamani, hilo suala hilo tuliache. Jingine kuhusu haya maadili. Maadili jamani, tunafeli sana sisi Waislamu au sisi Wazanzibari. Tunafeli kwa nini? Tunafeli kutokana na muhali. Kunafanyika mambo mengi sana, tunakuwa tuna muhali. Mtoto aidha akaharibikiwa, akaharibiwa au kachezewa, na mishahidi ipo. Unapopeleka huko kwenye vyombo vinavyohusika, mwanzo mtashirikiana hiyo siku ya kwanza, lakini mwisho akiona swala linaenda, wale watu huwaoni tena. Hii leo nimechelewa kidogo, huko huko majirani huko kuna madrasa huko tunakoishi huko, kuna mwenzetu anafuga mbwa. Mbwa yule kamweka kama mbwa ya mtaa tu. Kamweka mbwa ya mtaa kwa kivipi? Hamshughuliki kwa mashughulikio ya aina yoyote. Na yule mbwa anazaa, huwa anazaa. Na mbwa akizaa unakuwa ni mtihani. Mbwa akizaa kama humpi chakula anakuwa mkali kwa binadamu. Sasa hii leo kwenye saa 9:30 kuna mtoto anatoka madrasa kachafuliwa kote huko, kuanzia huku kote kaliwa na mbwa. Baba mtu kapita nyumbani akaambia natoka hospitali, mtoto wangu kaliwa na mbwa. Sasa basi kama kaliwa na mbwa, sheria yake huyu mbwa nani, huyu mtoto tumripotie, kwa sababu mbwa kama ana kichaa masaa 12 tu, kama yule mtoto hajatibiwa, ina maana naye anapata kichaa cha mbwa na anakuwa anabweka kama mbwa na hakuna dawa za kumtibu. Kikimpata ni kumfungia chumba kusubiri hatimaye yake ifike aondoke, kwa sababu hakuna dawa na huwa anabweka na anachokipata chochote anatahuna kama mbwa vile vile. Sasa namwambia yule mzee tulipoti, mimi sitaki makubwa. Hutaki makubwa, na mbwa anatahuna watoto. Na huyo mbwa huyo juzi juzi kafukuza watoto, kama hakujatokezea watu wazima, basi vile vile nao ingewajeruhi vibaya. Sasa huu muhali jamani, unakuwa wakati mwingine unazaa madhara. Na kwa hali hii ya muhali tuliokuwa nao, tutakuwa na kazi ngumu sana. Tutakuwa viongozi wetu wa maadili ya Kiislamu na viongozi wetu wa nini wanazungumza, lakini haliwi kwa huu muhali. Huko mmetokezea kwamba jamaa kanifuata tena ananiambia bwana wewe lile swala bwana tuliache tu kwa sababu mwenyewe yuko kasafiri kenda zake Tanga, kaniambia tukirudi atanipa pesa zangu za matibabu. Ina maana yule mbwa aendelee kuishi pale mtaani, atazidi kutafuna watu. Mimi la kwangu nilichukua, tuacheni muhali. Asante.
Naam, neno la mwisho lililosemekana hapa ni kwamba tuacheni muhali, jambo ambalo si jepesi tukiangalia katika jamii tunayoishi nayo. Atafanya kazi, atafanya kosa mtoto, baba atagomba, Mama atamgomba baba kwa sababu ya baba kamgomba mtoto. Nini tatizo? Tatizo baba kaliona tatizo litakuja kuwa kubwa mbeleni, lakini mama hakuliona hili, kahisi mtoto kashatolewa maneno. Kwa vile uchungu wa mwana anaujua mzazi, mzazi anaamua kumrapia baba, alafu yule mtoto anajifunza kitu kwamba kumbe baba kawezwa. Hili ni tatizo. Kwa kuende naam,
Assalamu alaikum. Nimeshaulizwa mengi ndugu yangu, tumevamiwa kusema kwa kweli, maana jambo limetokea ghafla tu, lakini kwa sababu ni kheri, basi inshallah tuwe tayari.
ndio, naam, inshallah,
Hapa tuzungumza muhali. Muhali ina maana kila pahali tusichukue nafasi.
sawa sawa
Muhali ina maana kwanza kwenye dini tusichezee dini. Tukirejea huko serikalini tukusudia kuisaidia, basi na wao wawe tayari kutusaidia.
sawa sawa.
Sasa hivi mtu akipelekwa hospitali, mpokezi ni kibarobaro, kisharobaro, siko na binadamu. Na ushahidi kamili kabisa. Mimi tumezaliwa 11, mama yetu katuzaa bondeni, hakuna mmoja aliyezaliwa hospitali. Na sasa hivi kuna ex hao wakunga wa kienyeji hawatakiwi tena. Mara moja mke wangu ananiambia usinipeleke hospitali kwa sababu hakuna nidhamu. Mpaka iwe dakika za mwisho natoka naye ikabidi nichukue gari, sina gari mimi, kuagiza gari ilipokuja naenda naye ikabidi nipokee mwenyewe. Naingia hospitali napokea mtoto mwenyewe, nipokea mtoto natoka naye mwenyewe. Katoka daktari mwanamke na mwanamume. Alipofika daktari mwanamke kuwaingie pale, dokta mwanamume kaje kunifunza, manake akaniambia wewe ustadhi unaonekana hujasoma wewe. Nikamwambia ninakuja darasani nitaka unifundishe. Akanambia daktari anaingia popote. Nikamwambia kweli anaingia ikiwa kuna dharura kuingia. Daktari mwanamke yupo. Kuna wanawake waliokuwa wamehudhuria leo wakasema nyinyi mnatukashifu. Hii taratibu, hii programu hii mmeipanga maalum ya kutukashifu tu. Sio kwa anaingia popote, kuna dharura tunaingia. Na juzi mke wangu kaenda kujifungua hapo Mnazi Mmoja. Baada ya kwenda pale moja kwa moja ninafika pale kuna kizuizi, maana yake usiingie huko. Maana yake kuna maadili ndio, kama kuna maadili kuna nidhamu. Pana viaskari vya kike pale havikuvaa mavazi ya sheria. Halafu yake baada ya mavazi ya kisheria kuna madaktari waliokuwa hata maana yake ni bado vibale tu ndio wapokezi. Na nikamwambia mimi nitaingia kwa sababu kuna mke wangu na kajifungua naingia. Kwa hivyo nikatafutiwa askari mwingine wa kuja kwa maana kuja kunidhibiti mimi, lakini kwa kuwa ni haki hakupata nafasi. Mimi nimeingia ndani na nimefika juu kule nikakutana na madaktari watatu. Wewe nikasalimiana nao. Baada ya masalimiano nao nikauliza wewe jina lako nani? Nikamwambia naitwa Abdul Latif, Muislamu huyo. Abdullah Ibrahim, majina matukufu kama haya. Nikamwambia nyinyi inaonekana madaktari. Akasema ndio madaktari. Wewe una umri gani? Mimi na miaka 22, mimi 24, mimi na 23. Nikawauliza tena, nyinyi kama madaktari ndio wakunga nyinyi huko? Maana mimi nimezuiliwa nsi wao wako juu huko, ni kwa maana mimi naomba mimi nisiingie. Wewe umeoa, wote hawajaoa. Nikawauliza akiwa pana majeruhi na maiti anashughulikiwa nani kwanza? Wakaniambia tunamtibu nani kwanza? Nikamwambia si unamtibu nani? Majeruhi anatibiwa, maiti hatibiwi bali anashughulikiwa. Nimezungumza kushughulikiwa, tushughulikia nani kwanza? Wakasema tushughulikia majeruhi. Nikamwambia basi mimi na nyinyi tushajeruhiwa, wewe hujaoa, nyote hamjaoa hapa, halafu nyinyi ndio wakunga na mimi ninaikiwa block ya kwa maana nisiingie huko.
Nyinyi nani?
Nyinyi nani, au sio? Ah, sisi akasema hatuhusiki. Lakini baada hatuhusiki hii, kuna dokta mwingine akatoka, wale wameitwa kwengine huku, jina lake nalihifadhi, sikulizungumza, lakini ana shakli ya kuwa maana yeye ni mkorofi kuliko hao waliokuwepo hapa. Na baada ya kuzungumza naye nikamuuliza, inaonekana wewe ni daktari? Akaniambia daktari. Nikamwambia wewe mgonjwa na daktari wako mimi. Akanambia ustadhi, inawezekana kweli? Shabamu eh? Baada ya kuniambia vile nikamwambia sasa nataka kutibu, maanake wewe kama ni daktari hapa mimi nazuiwa, kuna mke wangu na mtoto wangu. Hawa vijana vibarobaro hivi hapa ndio wapokeaji. Akanambia ustadhi, sikiza, subiri kidogo nikwambie. Ninachokwambia ni kuwa watoto wa kike hawataki kusoma mambo ya ukunga.
Ndio,
Kwa hivyo ina maana kwa tatizo hilo inabidi tufanye hivi. Nikamwambia si kweli, nishampeleka mtu mzima mzee eje baba yangu hospitali, akaja akatolewa mkojo na mtoto wa kike. Kwa hivyo huyu daktari mwanamke kapelekwa huku. Hakuna nidhamu, kwa maana hakuna dini hapa, ndio tatizo. Kwa hivyo ina maana moja kwa moja baada ya kumwambia hili akaniambia sikiliza ustadhi, nikwambie tena ninachokwambia, tuletee madaktari wanawake basi. Nikamwambia usinipe jambo lilokuwa maana yake litanikwamisha, bali tutafute Tiba ya kutibu hapa.
Tiba juu ya hili. Sawa sawa.
Tatizo hapana dini. Hapa tukae tufikirie vipi itafika dini. Hapa tukizungumzia Uzanzibari hatujazungumza, tuzungumzeni Uislamu. Uislamu ndio ukombozi wa dunia, na wala tusifikirie Uzanzibari tukashughulikia visiwa. Sisi tumeletwa kwa fikra ulimwengu, fikra alam, ulimwengu wote uko katika amri ya Allah. Watoto wetu tuwafikiria maanake vipi? Uislamu haukubakisha kitu, mafaratna fil kitabi min shay, hakija chochote kwenye kitabu chetu isipokuwa kipo. Kila kitu kipo na adabu zote zipo, na hata mazungumzo haya aliyozungumza huyu mzee hapa, akazungumza sijui yule kabaka afanya hivi, si kuna kalamu istiara, maneno ya kuzungumza ya heshima.
Naam.
Leo mpaka vyombo vyote havina heshima, maneno yanalengwa lengwa tu. Halafu ukiangalia tena na mambo ya muziki barabarani, magari yanapita huko, traffic anajua kudhibiti yote, lakini mambo ya ngoma ndani kama kawaida, na watu wanacheza utupu ni kitu kawaida. Juzi natoka mjini naja zangu huku, nikakaa nafasi ya nyuma, mimi siwaachii, nikikutia najaribu kuzungumza kadri Mungu anavyoniwezesha. Nikakaa nyuma nikawa sipati kuzungumza, lakini Allah alizungumza mwenyewe, kwa sababu kwa tayari Allah anafanya mwenyewe, wallahu yad'u ila dari salam.
Naam.
Nimekaa nyuma, kilichotokea walijazwa wanawake na wanaume bila nidhamu, maana mimi ndani ya gari inawezekana kama mama kae huku baba kaa huku, sio? Lakini wamejaa, halafu yake mchanganyiko ndani ya wamesimama katikati, na hilo halitoshi, na mziki, jamaa anapiga mziki kule, mziki unaendelea na zile picha picha zilizokuwa hazina mwelekeo zinaonekana na moja kwa moja, na watu mchanganyiko wa wanawake na wanaume wamo.
Wa katikati. Ndio. Mkusanyiko wa watu na picha zipo.
Haya, tumekwenda zetu, tulipofika mbele kwa kuogopa askari traffic hapa roundabout ya hapa najengwa flyover ile, twatokeza pale traffic uko mbele yake.
Roundabout ndio Kwerekwe. Ndio.
Jamaa, mapenzi ya Mwenyezi Mungu atakaonyesha Mungu mapenzi yake, yule aligeuza gari kumkimbia traffic, lilitokea ulipasuka mpira. Kwa hivyo abiria wote wakateremka. Nikamwambia nilikuwa nataka kukwambia, lakini Allah akasema mwenyewe, sikupata fursa hiyo. Wewe unapendwa na Allah, kuonyesha manake hii riski anatoa yeye, hukumwogopa. Mziki umepiga, abiria umechanganya wanawake na wanaume, lakini uliomwogopa uliomwekea hofu si anayefanya.
Wamewabananisha.
Yule umeweza kumkimbia, lakini Allah hukumkimbia, akatumbua mpira hapa. Sasa wote wametoka, pesa zako hizi hapa nakulipa. Akaniambia na wewe nenda zako. Nikamwambia mimi nakwambia tena, wewe unapendwa na Allah, kaa vizuri. Kwa hivyo kusema kwa kweli, tukiangalia maadili hatujabakishiwa pale popote, na mengine hata uzushi wanazuliwa wao nini, kuna mambo mengine ya maandalizi ya vurugu la uharibifu. Kwa hivyo kama kuna nia kweli ya kutengeneza haya mambo ya marikodi rekodi yote, basi tuangalie tu, nini, tukae tutulie, tusikae maana kitu tukawa tukarusharusha mambo tu, tukaeni tutulie, kama ikiwa sio nini, tutulie tuweze kufanya kitu cha mwanzo.
Naam. Sasa. Shukran sana.
Narudia tena kidogo, nilikuwa niko India karibuni, wala si karibuni, muda kidogo, lakini nilikutia program ya watoto kuhusu sala.
Naam.
Mtoto miaka 7 anakuwa na kibuku kuanzia miaka 7 kuja juu, ana kibuku mfukoni, akimaliza kusali sign tick muhuri. Kwa hivyo ina maana moja kama nilichukua, nilikuja Haramain pale nikaona nao, nikamwambia jamani, nimekutia jambo na kuleteeni kama rai tu, na kuleteni kama rai, sina maamuzi wala vipi, lakini kwa sababu ninalikutia wenzetu walifanya ushauri, wakanambia sisi tunalichukua kama pesa, sijui nataka kuulizia ahwali yao.
Nimelipenda. Ni ushauri. Naam.
Kwa hivyo watoto, sala ina sifa ya kukataza maovu na machafu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hivyo ina maana watoto wetu sala tufikirie.
Kabisa.
Kuna baby care sasa hivi, kuna nursery school.
Yes. Ndio.
Mtume kampa nafasi miaka 7, alimu auladakum sala li sab'i. Watu wa miaka 7 tukiangalia misikitini hatunao, na hatunao na mama zao hatunao. Kwa sababu nini nasema mama zao hatunao? Kuna chama cha wanawake na watoto. Ukiingia ndani wewe baba, dingi hilo limeingia, dingi wako huyo. Lakini tujue kama old is gold, arrijalu qawwamuna ala nisa, na wanawake tumewatoa katika uuke. Waraa kulli rajulin adhim imraa, ukimkutia mwanamume strong kuna mwanamke nyuma, mama kwanza. Hawana mwelekeo sasa hivi. Na maana ukienda kwa wale tumeshindwa kuwasimamia na tuwavuruge kusudi tuchukue lilosimamiwa. Kuna mambo ya corona. Corona dunia yote imeelewa, na askari, daktari, mgonjwa, mwanamke, mdogo, mkubwa, wote tulivaa barakoa. Hatukuvaa barakoa, zimefunika uso.
Tulivaa. Ndio.
Kwa nini nikabu ipigwe X? Ni kwa sababu umekataliwa Uislamu na sisi tumeridhika.
Naam.
Tufanye juhudi ya kwa maana dunia ifikiwe na Uislamu, ndio usalama wetu.
Naam. Naam.
Wallahu a'lam.
Asante, asante sana, shukran sana.